Tutamwona.
Tutamuona Bwana.
Oh, leo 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 hey,
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
kutembea na Yesu.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Oh, kutembea,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
oh, kutembea
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
ni furaha. Oh, kutembea yelele,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
nasema kutembea hey, hey, hey.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Oh, yeah, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Oh, kutembea
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
ni furaha, kutembea na Yesu, na Yesu, na Yesu, oh.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Kutembea na Yesu, na Yesu, Oh, oh, oh.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu ni furaha kuu.
Oh, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tutamwona, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tutamwona Bwana, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tutamwona Bwana, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tutamwona Bwana. Oh, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tutamwona, leo leo, leo ni siku njema, tutamwona.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
njema, tutamuona. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, siku ya furaha ni leo,
Ni leo,
wakati wa furaha ni sasa.
sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu furahi, hata mimi na furahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo,
Ni leo,
wakati wa furaha ni sasa.
ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu furahi, hata mimi na utukufu wa Bwana unashuka. Hey, utukufu, utukufu apewe Bwana aliye
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
asifiwe yelele milele. Oh, utukufu apewe
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliyepokea mamlaka. Asifiwe, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Asifiwe Bwana Yesu milele. Oh, milele milele.
Milele ndiye Bwana.
Yesu milele milele.
Milele ndiye Bwana.
Bwana milele milele.
Milele ndiye Bwana.
Twende wote namna hii, twende. Nisikie vigelegele kina mama. Nisikie vigelegele wanawake wote. Twende wote, makofi ya juu, twende.
Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Hey, wahambanati, wahambanati,
Oh, Wahambanati, oh, Wahambanati, siyabonga.
yes, wahambanati, wahambanati, hey, wahambanati, siyabonga.
Wahambanati, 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 siyabonga.
Yes, wahambanati, oh, wahambanati, wahambanati, siyabonga.
Wahambanati, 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 siyabonga.
Umetembea nasi, oh, umetembea nasi, oh, umetembea nasi, twashukuru. Umetembea nasi, oh, umetembea nasi, oh, umetembea nasi, twashukuru. Bwana umetembea nasi, umetembea nasi, oh, umetembea nasi, twashukuru.
Umetembea nasi, umetembea nasi, shukuru.
Bwana umetembea nasi, hey,
Umetembea nasi, oh, umetembea nasi, oh, umetembea nasi, shukuru,
hey, twashukuru, twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, hey, twashukuru Yesu, twashukuru, twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda,
shukuru Yesu, shukuru Simba wa Yuda, shukuru Yesu, Simba wa Yuda,
twashukuru Yesu, hey, hey.
shukuru,
Twashukuru Yesu, yelelele, Simba wa Yuda,
shukuru Yesu, shukuru, shukuru Yesu, shukuru.
hey, hey. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu haijawa rahisi kufika hapa,
Fika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, kufika ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba.
Kufika hapa wa Mungu
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
kufika hapa wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa,
ni mkono wa Mungu umenibeba.
umenibeba.
Haijawa
Rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba,
kufika hapa, yeah. Umenibeba, umenibeba,
umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
umenibeba,
ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu twende wote nami, twende, fanya, twende. Aha, wewe uliyebebwa na Bwana, twende. Nisikie vigelegele kutoka kwa wanawake. Hey, umenibeba, umenibeba,
umenibeba,
ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, Haleluya! Inua mikono yako miwili juu, alafu mwambie jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako. Jemedari, jemedari wa vita, oh, hakuna kama. Mwambie milima yayeyuka, milima yayeyuka kwa sauti, kwa sauti yako. Jemedari,
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe.
hakuna. Milima yayeyuka,
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
hey. Jemedari,
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe.
hakuna. Oh, milima, milima
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
kwa sauti yako. Jemedari wa vita,
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe.
hakuna. Milima, milima,
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
hey. Nasema milima, milima.
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
Ongeza sauti yako, mwambie Bwana, milima yayeyuka, milima.
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
Kila mlima unayeyuka kwa sauti ya Bwana. Milima, milima yayeyuka kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti. Oh, milima, milima yayeyuka kwa sauti yako. Milima yayeyuka, milima yayeyuka leo kwa sauti yako. Milima yayeyuka, milima yayeyuka kwa sauti yako tu.
Hebu inua sauti yako, mwambie Baba, milima inayeyuka, kila mlima unayeyuka kwa sauti yako tu. Jioni ya leo kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu kila milima inayeyuka kwa sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima kwenye eneo la maisha yangu unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako, unayeyuka kwa sauti yako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa sababu mlima wowote kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka kwa sauti yako tu, kwa sauti yako Baba. Kila aina ya mlima, kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu unayeyuka kwa sauti yako. Baba, kwa jina La Yesu, ninakushukuru kwa sababu kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu unayeyuka kwa sauti yako. Kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu unayeyuka kwa sauti yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu kila mlima, kwa sababu kila mlima, kwa sababu kila mlima, kwa sababu kila mlima kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka mbele yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu, Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima uliosimama kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka mbele zako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu unayeyuka, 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 unayeyuka. Iwe ni mlima wa magonjwa, iwe ni mlima wa madeni, iwe ni mlima wa hasara, iwe ni mlima unaozuia mimi kuonekana, unaozuia mimi kuona matokeo, unaozuia mimi kuona matokeo, unaozuia mimi kuona wateja, unaozuia mimi kuona mafanikio. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu kila mlima uliosimama unaenda kuyeyuka kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu kila mlima, kwa sababu kila mlima kwenye eneo lolote la maisha yangu unayeyuka kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, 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 ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa sababu kila mlima uliosimama mbele yangu ili kuzuia wateja, ili kuzuia mafanikio yangu, ili kuzuia mafanikio yangu, huo mlima unayeyuka, huo mlima unayeyuka. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka mbele yangu, kwa sababu kila mlima unayeyuka mbele yangu kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu ili kuzuia huduma, ili kuzuia watu kusogea mbele za Bwana, ninauyeyusha leo kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mlima kikwazo, kila mlima kikwazo, kila mlima kizingiti, kwa jina la Yesu Kristo unayeyuka kwa sauti yako. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka kwa sauti yako tu. Nisikie sauti yako ukimshukuru, kwa sababu wakati ukimshukuru kuna milima inayeyuka. Fungua kinywa, usimshangae mwenzako. Fungua kinywa, usimwangalie mwenzako. Waambie Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka mbele yangu. Inua sauti, omba maombi hayo. Inua sauti, mshukuru Mungu kwa maombi hayo. Waambie Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka mbele yangu kwa sauti yako tu. Mlima wowote, mlima wowote, mlima wowote, mlima wowote uliosimama mbele yangu unayeyuka Baba kwa sauti yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu kila aina ya mlima uliosimama mbele yangu unayeyuka, unayeyuka kwa sauti yako, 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 unayeyuka kwa sauti yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu kila mlima uliosimama mbele yangu, uliosimama mbele yangu ili kunizuia, ili kunikwamisha, ili kuzuia baraka zangu, ili kuzuia majibu yangu, ili kuzuia maombi haya, huo mlima unayeyuka kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako.
Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu kila mlima unayeyuka mbele yangu, kwa sababu mlima wowote unayeyuka kwa sauti yako tu. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru, ninakushukuru. Inua sauti, inua sauti, inua sauti, mshukuru. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuze tena kwa makofi yako tafadhali. Kabla haujakaa tafadhali, kabla haujakaa, kitabu cha Zaburi ya 9 mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi ya 9 mstari wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Naomba nirudie. Nitakushukuru, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu, yote. Hapa anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu. Kuna kushukuru, lakini kuna kushukuru kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna kushukuru, lakini kuna kushukuru kwa moyo wako wote. Huyu jamaa angeweza tu kusema nitakushukuru, lakini alisema nitakushukuru kwa moyo wangu. Kwa hiyo kuna namna alienda zaidi. Nataka uende zaidi leo. Bwana asifiwe. Anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Hajasema nitayasimulia matendo yako. Amesema nitayasimulia matendo yako yote. Bwana asifiwe sana. Naomba ulisome hilo neno binafsi wewe mwenyewe, alafu wakati ukimshukuru, umshukuru kama ulivyolisoma. 1, 2, 3. Nisikie sauti. Naomba nisikie tena. Nataka usome namna hii. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote. 1, 2, 3. Aha. Nisikie sauti yako tena. Aha. Weka mikono yako juu, nataka nisikie ukimshukuru Mungu kwa moyo wako wote. So issue ya kumshukuru Mungu si ya kuangalia mwenzako. Hebu mshukuru Mungu, alafu nataka uyasimulie matendo yake yote ya ajabu ambayo amekutendea toka mfungo huu umeanza. Weka mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea toka mfungo huu umeanza. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa yale yote, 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 kwa yale yote ambayo umenitendea, ambayo umenitendea, ambayo umenitendea toka mfungo huu Toka mwaka huu umeanza. Baba, ninakushukuru. Hebu mshukuru kwa moyo wako wote. Inua sauti yako, maanisha kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Mshukuru Bwana kwa moyo wako wote, kwa yale yote aliyokutendea, kwa matendo mengi aliyokutendea. Mpaka leo kuna kitu Mungu ameshatenda. Mshukuru kwa moyo wako wote. Baba, ninakushukuru kwa yale yote uliyokwisha kunitendea toka mfungo huu umeanza. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa moyo wangu wote. Baba, ninakushukuru kwa moyo wangu wote kwa yale ulionitendea. Yandoria makato sayamanda ropokoria makura basaya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa yale ulionitendea. Ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa yale mambo mengi, kwa yale yote ulionitendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa yale yote, kwa yale yote ulionitendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea, kwa yale yote ulionitendea. Baba, ninakushukuru kwa ule uponyaji. Baba, ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, ninakushukuru kwa yale yote uliotutendea kwenye hii madhabahu, namna umefungua watu, namna umeokoa watu, namna umeponya watu, namna umetendea watu. Baba, ninakushukuru kwa yale yote uliotutendea. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru kwa yale yote uliotutendea. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru kwa yale yote uliotutendea. Baba, ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea. Baba, ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea, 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 yale yote, yale yote, yale yote, yale yote ulionitendea. Baba, ninakushukuru. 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 Baba, ninakushukuru kwa yale yote ulionitendea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya kala Masaya. Shangilia tena Bwana. Kwenye kumshukuru Mungu tu, kwenye kumshukuru Mungu tu kuna kukamilishiwa yale ambayo hata hujayaomba. Kwa hiyo kwenye kumshukuru Mungu kuna majibu. Kwenye shukrani kuna majibu. Haleluya. Unapomshukuru Mungu hakikisha umekuwa ukimshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Mstari wa pili, nitafurahi na kukushangilia wewe. Bado sijasikia. Haleluya. Bado sijasikia. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitakufurahi na kukushangilia wewe. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Ameniweka huru. Ameniweka huru. Ameniweka huru.
Ameniweka huru, ameniweka huru, ameniweka huru,
Kwa furaha tafadhali.
Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Hey. Imbeni, imbeni kwa furaha. Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Jehova, tucheze, tucheze kwa furaha. Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Jehova, tucheze, tucheze kwa furaha. Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Jehova, turuke, turuke kwa furaha. Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Twende, ruka juu. Ameniweka huru. Twende.
Ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru.
Twende wote namna hii, twende. Kama ndege bustanini, Bwana ametuweka huru. Oh, ameniweka huru.
Ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru. Yesu amekuweka huru.
ameniweka huru, ameniweka huru,
Amemweka huru.
ameniweka huru,
Ameniweka huru.
ameniweka huru,
Ametuweka huru.
ameniweka huru,
Ametuweka huru.
ameniweka huru.
Ameniweka huru. Ameniweka huru.
Hebu mtukuze tena Yesu Kristo.
Vigelegele kwa Yesu.
Anasema nitafurahi na kukushangilia wewe. Hebu mshangilie tena. Nitafurahi na kukushangilia wewe uliye juu. Kama una furaha mshangilie Yesu. Kama una amani ya Kristo mshangilie Yesu. Tukuze tena Jehova. Tukuze tena Jehova.
Yeah!
Kama una furaha ya siku ya 16, shangilia tena, mshangilie tena. Tukuze tena.
Yeah!
Hallelujah.
We celebrate you.
Amen. Amen. Karibu kae mtu wa Yesu. Hallelujah. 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 Oh, utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa. Hallelujah. Amen. Hai. Nilikwambia jana wiki utamuona Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Kwenye kila eneo la maisha yako wiki utamuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Kwenye kila eneo la maisha yako wiki hii utamuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Ninaposema kwenye kila eneo la maisha yako, ninamaanisha kwenye huduma yako, kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, kwenye elimu yao, kwenye kila eneo wiki hii utamwona Mungu kwa viwango vya tofauti kabisa. Amen. Weka mikono yako juu tena. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya 16 ya mfungo wetu wa siku 21. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kunisaidia Asante kwa kunisaidia. Hata sasa umenisaidia. Hata sasa umenisaidia. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni wewe umenisaidia. Ni wewe umenisaidia. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kunitia nguvu. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kunitia nguvu. Asante kwa kunisaidia. Baba, ninakushukuru. Amen. Haleluya. Lazima umtambue Mungu kwamba ni Ebeneza kwako. Haleluya. Samuel akasema hata sasa umefanyaje? Umenisaidia. Haleluya. Hata sasa Bwana ametusaidia. Mwambie mwenzako hata sasa Bwana amekusaidia. Mwambie sio kwa nguvu zako. Mwambie ni Bwana amekusaidia. Hata sasa Bwana amekusaidia. Mwambie hata sasa ni Bwana amekushikilia. Haleluya. Karibu tena katika ibada ya leo ya siku ya 16. Naomba nirudie kukuambia usiache kumwambia mwenzako kwamba tuko kwenye wiki ya mwisho ya utukufu mkubwa sana. Tafadhali mwambie mwenzako, lakini pia mwambie tuko kwenye wiki ya mwisho ya utukufu mkubwa, na ibada za wiki hii Bwana atakuhudumia kwa viwango vya hali ya juu. Amen. Amen. Mwambie mwenzako asiache kujiconnect na ibada pale YouTube pia, lakini pia kupitia Radio Shalom 97.3. Tafadhali mwambie mwenzako kwamba hiyo ndio radio ambayo inarusha mfungo huu wa siku 21, lakini hiyo ndio radio ya kusikiliza ya neno, maombi na maombezi. Na mwambie kabisa kupitia madhabahu hiyo tumemwona Mungu akibadilisha maisha yetu. Usiache kumwambia kile ambacho Mungu amekutendea, kwa sababu kile Mungu amekutendea kuna wengine wanapaswa kutendewa na kuna wengine wanahitaji kutendewa. Haleluya. Mwambie mwenzako hii ni wiki ya utukufu mkubwa. Haleluya. Nilisema jana kwamba tumeingia rasmi kwenye wiki ya kuombea unabii wetu wa mwaka utimie. Na jana tuliingia kwenye nilizungumzia tu kwa kifupi, lakini nikakwambia leo tutaingia kuanzia leo kuanza kuombea na siku zinazokuja, ili huo unabii uweze kuvaa mwili na kutimia kwenye maisha yetu. Na jana nikakwambia kwamba jana tulikuwa tuna ibada ya kukataa taarifa mbaya. Sasa kwa sababu ulikataa taarifa mbaya mwaka huu kwenye maisha yako, nataka Bwana afungue taarifa njema mwaka huu kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tulikataa taarifa mbaya na kukataa wajumbe ambao wameandaliwa na kuzimu kukuletea taarifa mbaya, na tuliona lengo la taarifa mbaya ni kukutia hofu, na hofu ni mlango wa adui kutuvamia. Lakini pia nikakwambia mwenye hofu hana imani au ana upungufu wa imani. Taarifa mbaya lengo lake ni kukuletea hofu, na hofu ni mlango wa uvamizi, ni mlango wa adui kutuvamia. Na nikakwambia hofu si roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Hofu ni roho kamili ya shetani na sio roho ya Mungu. Tulisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa 7, na tukaona roho ya Mungu ni ipi. Roho ya Mungu ni nguvu, upendo na kiasi. Lakini roho ya hofu, woga, roho ya woga haijatokana na Mungu, imetokana na adui. Kwa hiyo lengo la taarifa mbaya ni kukuletea hofu, na hofu ni mlango wa uvamizi, na hofu ni mlango wa uvamizi. Na mtu mwenye hofu ana upungufu wa imani au hana imani kabisa. Na tukajifunza tukaona kwamba anayeleta taarifa mbaya huwa ni mjumbe. Anayeleta taarifa mbaya huwa ni mjumbe, anakuwa ametumwa. Kwa hiyo waleta taarifa mbaya huwa wanatumwaga, huwa ni wajumbe, na mjumbe ni yule anayetumwa. Sasa kama yuko ambaye anatumwa kukuletea taarifa mbaya na tumeshazikataa kwenye ulimwengu wa roho na tukakataa zile taarifa, tukamkataa na yeye, leo Mungu mwaka huu Alete wajumbe wa kukuletea taarifa njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutamkia jioni ya leo, mwaka huu 2024, taarifa njema zikakujilie katika jina la Yesu Kristo. Taarifa njema zikakujilie katika jina la Yesu Kristo. Taarifa njema zikakujilie katika jina la Yesu Kristo. Kuna taarifa ambazo unaweza ukazisikia kwenye masikio yako ukafurahi. Haleluya. Hizo taarifa njema zikufikie huu mwaka katika jina la Yesu. Niliwahi kusoma mahali baada ya malaika kumtokea Mariamu na akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Tazama utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Na akamwambia vile huyo Yesu atakavyokuwa, atakuwa ni mtu mkubwa, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Malaika akaanza kumwambia Mariamu sifa za huyo mtoto. Baadaye Mariamu akamwambia, litawezekanaje hili jambo kwa sababu mimi sijui mume? Malaika akamwambia, nguvu zake aliye juu zitakushukia kama kivuli, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yule mjumbe malaika aliyetumwa kwa Mariam kumpelekea taarifa njema, mwaka huu atumwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye. Mwaka huu atumwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye. Taarifa za promotion zikujilie. Taarifa za kupanda cheo zikujilie. Taarifa za kazi zikujilie. Taarifa za mshahara zikujilie. Taarifa za watoto kufaulu zikujilie. Taarifa za watoto wako kuwa juu zikujilie. Taarifa za mafanikio ya familia yako zikujilie. Taarifa njema mwaka huu zikujilie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Itakuwa hivyo ulivyoamini. Mariamu baada ya kutamkiwa vile akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna taarifa ambazo ukiletewa wewe moyo wako unafurahi, unakuwa na amani. Hata kama kulikuwa kuna mapito unapitia, lakini taarifa njema zikikujia unaanza kufurahia. Unasahau yale mapito, unasahau ile hali uliyokuwa unapitia, unasahau ile changamoto uliyokuwa unapitia. Hizo taarifa zikujilie mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza Mariamu alichokifanya baada ya hapo. Biblia inasema alisafiri kwenda nchi za milima kwa rafiki yake Elizabeth. Bwana asifiwe sana. Na malaika alishamhakikishia kwamba hichi ninachokuambia ni serious, kwa sababu na rafiki yako Elizabeth ambaye watu walisema ni mzee. Biblia imesema hivyo hivyo. Unajua kuna namna watu wanasema kwa habari yako. Hivi unajua ni bora ukakaa kwenye uwepo wa Bwana kama huu. Kwa sababu unapokaa kwenye uwepo wa Bwana unafutilia mbali yale wanayoongea kwa ajili yako. Biblia inasema ili uamini haya nayokuambia, malaika anamwambia rafiki yako Elizabeth ambaye aliitwa tasa, naye ni mzee, sasa hivi naongea ni mwezi wa 6 kwake, ana mimba. So ili uamini kile nakwambia. Baadaye Mariamu akaondoka akaenda nchi za milima huko kwenda kumsalimia rafiki yake Elizabeth. Sikiliza, Mariamu alipobisha hodi, nini Elizabeth alisema? Alipobisha hodi na kumwamkia, akasema, niliposikia sauti ya kuamkia kwako, kichanga kiliruka kwenye tumbo langu. Kuna taarifa ukizipata, kuna vitu vitaruka ndani yako. Taarifa njema zikujilie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Okay, kwa dakika hizi na summarize kile ambacho tulijifunza kuhusiana na mwaka wa kuenea. Nina summarize kile ambacho tulijifunza kwenye mwaka wa kuenea. Nitapita kwa haraka ili tuombe. Kila kitu ambacho nitakifundisha tutakuwa tunaomba. Kwenye mwaka wa kuenea kuna vitu ambavyo nilikufundisha siku za nyuma kwamba ni lazima uwe navyo, ni lazima uwe navyo ili uwe na mwaka wa kuenea. Ili uwe na mwaka wa kuenea kuna vitu ni lazima uvifanye. Kuna vitu lazima uwe navyo ili kuwa na mwaka wa kuenea. Ni lazima uwe na vitu vya namna hii. Kitu cha kwanza, ili uweze kuenea, ili uweze kuwa na mwaka wa kuenea, ni lazima Uwe ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Ili uwe na mwaka wa kuenea, ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Acha kuishi kikawaida, acha kukaa kikawaida. Ni lazima uwe ni mtu wa maombi, kwa sababu unabii wa mwaka ni ishu ya kiroho. Na kama unabii wa mwaka ni jambo la kiroho, na maombi ni ishu ya kiroho. Kwa hiyo maombi ndiyo yanayofanya uwe na mwaka wa kuenea. Lazima uwe ni mtu wa maombi. Lazima uwe ni mtu wa maombi. Ili unabii uweze kutimia kwako, lazima uwe ni mtu wa maombi kwenye huu mwaka, kwa sababu maombi ndiyo yanayosababisha vitu vinatokea. Nimekuwa nikikufundisha, maombi ndiyo yanasababisha vitu vinatokea. Shuhuda mbalimbali unazozisikia hapa hazikuwahi kushuhudiwa. Haya mambo unayosikia yakitokea hapa hayakuwahi kutokea mpaka tulipoanza kuwekeza kwenye maombi, mpaka maombi yalivyofanyika. Maombi yanasababisha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Maombi yanasababisha vitu vitokee kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unabii wa mwaka ili utimie kwako, ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Mtumishi unasemaje? Tulisoma ile Mathayo 7:7. Biblia inasema Mathayo 7:7. Biblia inasema, Biblia inazungumza kabisa, ombeni nanyi mtafanyaje? Ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa,
Alafu tafuteni nanyi mtafanyaje?
mtaona.
Kilichoanza hapo sio kutafuta, kilichoanza hapo ni maombi. Kwa hiyo maombi ni ishu ya kiroho. Maombi ni tukio la kiroho. Kama huu mwaka ni mwaka wako wa kuenea, kitakachosababisha uenee ni kiwango cha maombi ulichonacho. Kitakachosababisha uenee ni kiwango cha maombi ulichonacho. Kwa sababu maombi ni kisababishi cha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Narudia hapo. Maombi ni kisababishi cha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kumbe maombi ni kisababishi cha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ni kisababishi cha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kama hutakuwa ni mtu wa maombi, hakuna kitu ambacho utapokea. Tafsiri ni kwa nini Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa? Maana yake usipoomba hauwezi ukapewa. Usipoomba hauwezi ukapewa. Ulimwengu wa roho tunapokeaga vitu kwa kuomba. Ndio maana Biblia inasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu mtapewa. Ni Yesu mwenyewe anaongea. Kwa kumbe tusipoomba hatupewi. Yohana 15:7, Yohana 15:7, Yohana 15:7. Soma pale. Yohana 15:7.
Yohana 15 mstari wa 7, neno la Mungu linasema,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
ninyi tendewa.
Pamoja na kwamba Yesu yuko ndani yako ambaye ndio neno, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani ya Kristo, ndani ya Yesu, na maneno yake aliyoyasema yakikaa ndani yenu, bado mnapaswa kuwa ni waombaji. Hapa anasema ombeni mtakalo lolote nanyi mtaa. Yesu yuko ndani yako, unaweza ukakaa ndani ya Yesu na maneno yake yakawa ndani yako, lakini lazima uombe. Anasema lazima muombe. Kwa kama hujaomba hakuna kitu unaweza ukapokea. Kwa hiyo maombi ni kisababishi cha kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Maombi ni kisababishi cha kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Lazima uwe ni mtu wa maombi. Kuna watu walikuwa ni waombaji, kwenye uwepo wa Mungu walikuwa hawakosekani. Okay, tulimwangalia Daniel katika kile kitabu cha Daniel 6:10. Daniel 6:10. Nataka mnipandishie haraka ya maandiko kwa sababu na summarize na nakimbia haraka kana muda. Daniel 6:10. Ili uwe na mwaka wa kuenea lazima uwe ni mtu wa maombi. Daniel 6 mstari wa 10.
Danieli 6 mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kwamba maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Huyu mtu alipiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Danieli 6:10. Huyu mtu tunaona akapiga magoti mara tatu kila siku na akashukuru, akaomba kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Kwa hiyo mwaka 2024 maombi yawe ni desturi yako. 2024 kama unataka kuenea, maombi yawe ni desturi yako. Unabii unatimiaga kwa maombi. Biblia inasema Danieli akapiga magoti mara tatu kwa siku, kila siku mara tatu. Sasa sijui ni saa ngapi, lakini kila siku alikuwa anapiga magoti kuomba mbele za Bwana. Na hakufanya tu kwa sababu ya yale maandiko yalivyotiwa muhuri au ilikuwa ni kawaida yake. Anasema kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Maana yake alikuwa kila siku ni mtu wa prayer. Sio Jumapili kwa Jumapili, sio Jumamosi kwa Jumamosi, sio Alhamisi, kila siku mara tatu. Okay, huyu ni Daniel. Daudi, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 164. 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 Zaburi 119 mstari wa 164.
Zaburi 119 mstari wa 164.
Soma.
Mara saba kila siku na kusifu.
Mara saba kila siku na
Na kusifu.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa connected na Mungu mara saba kila siku.
Mara saba
Kila siku. Mara saba kila siku na kusifu. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Huyu ni mfalme mzee. Mara saba kila siku alikuwa katika uwepo wa Bwana. Kwa nini? Ni ili vitu vitokee. Ulimwengu wa roho vitu vinatokeaga kwa kuomba. Ndio maana amekuambia ombeni nanyi mtapewa. So kama uombi hauna cha kupewa. Acha kusema Mungu ananiona, Mungu ananiona. Acha nena maombi ya kusema Mungu ananiona. Mungu anakuona lakini anataka useme kitu. Nilishakufundisha wiki zilizopita kwamba Mungu huwa hafanyagi chochote kama hujataka. Hata yule mtu aliyemtokea pale kwenye ile birika la Siloamu alijua kabisa yuko miaka 38 pale, na anajua kabisa lile ni eneo la wagonjwa wanakuja kukusanyika, lakini alipomtokea alimwambia wataka nikufanyie nini? So Mungu hawezi akafanya kitu kwako kama hujaomba. Maombi ni kisababishi cha kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Daudi, Danieli walikuwa wana muda na Mungu. Okay. Yohana na Petro, Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza. Yohana na Petro. Yaani hao ni baadhi tu ya watu naokuambia. Kwa hili uweze kuenea mwaka huu, lazima uwe ni mtu wa maombi. Maombi. Maombi ndio yanasababishaga ile biashara inaenea. Maombi ndio yanasababishaga wale watoto wanaenea. Maombi ndio yanasababisha hiyo huduma inaenea. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema muombeni Baba wa mavuno ili ainue watendakazi. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni, lakini ili Bwana ainue watendakazi ni lazima muombe. Kuna mtu anaelewa kitu unaongea?
Amen.
Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wangapi?
Wachache.
Sasa ili watendakazi wapatikane, nini kinatakiwa kufanyika?
Maombi.
Mungu anajua kabisa kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, lakini kama uombi hamna chochote. Soma
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza.
Petro na Yohana, msikiza hapa.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda Ilikuwa ni saa ngapi?
Uluni. Saa ya kusali saa 9.
Kila saa 9 ilikuwa ni time yao ya kusali. Hawa ni watu ambao ni watumishi wa Mungu. Na angalia kilichomtokea yule kiwete kwenye mlango uitwao Mzuri, kilitokana na prayer ya hawa watu. I'm telling you, upako unatokana na maombi. Mtumishi unaongea nini? Upako unatokana na maombi. Hakuna upako kama ombi. Maombi ndio yanaleta upako. Mtumishi unaongea nini? Nitakuletea neno. Huwa mimi sipendi kuongea bila neno. Hawa ni watu ambao walikuwa wanakwea hekaluni saa ya kusali. Kwa kila saa 9 walikuwa ni watu wa maombi. Hao ni watu walikuwa wametenga kila saa 9 lazima waombe. Kwa nini? Wanajua maombi ni kisababishi cha vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Kisababishi cha kupokea vitu katika ulimwengu wa roho. Na vyovyote tunavyoviomba sisi, Biblia imeshasema lolote utakaloliomba, amini umeshalipokea. Chochote unachokiomba, kama hujaomba usiamini umepokea, kwa sababu imani inakuja kutokana na neno. Na unapoomba kupitia neno, kile unachokiomba tayari umekipokea. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Okay. Huyu Petro na Yohana walikuwa ni watu wa maombi. Sio siku moja, ratiba yao ni watu waliokuwa ni watu wa prayer. Kwa sababu upako wenyewe uliomponya yule kiwete aliyekuwa ombaomba kwenye mlango unaoitwa mlango mzuri ulitokana na maombi. Mtumishi, inawezekanaje? Okay, Matendo ya Mitume 4:31. Upako ulitokana na maombi. Upako unatokana na maombi. Matendo ya Mitume 4:31.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31.
Nini Biblia inasema?
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa.
Ndio. Hata walipokuwa wakimwomba Mungu, walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Kwa hiyo hawa walikuwa ni zaidi ya mmoja.
Yes.
Ndio maana niwe kukuambia, ni kweli unaweza ukaomba mwenyewe nyumbani, lakini wacha nikwambie, maombi ya kusanyiko kama hili yana nguvu za ajabu.
Amen.
Biblia inasema walipokwisha, sio mmoja, walipo ni zaidi ya wawili, ni zaidi ya watatu. Kwa tunapokusanyika pamoja, kuna vitu vinatikiswa. Kuna vitu vinatikiswa kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya hapo nini kilitokea?
Amen. Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Wote wakaflow Roho Mtakatifu, wakafurika.
Yes. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Huu ujasiri wa kunena neno la Mungu ulitokana na nini? Walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika palitikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ujasiri wa kulinena neno la Mungu unatokana na maombi. Hawa wasingekuwa na ujasiri wa kulinena neno la Mungu, ni watu waliokuwa wanaomba. Mwaka huu kama hauwezi kuomba itakuwa ni ngumu. Utasikia wenzako akishuhudia tu, tumishi nimeenea, tumishi nimeenea, lakini wao wako serious na ibada, wako serious na maombi. Mwaka huu wavivu hawezi wakafanikiwa. Huwezi ukaenea. Mambo ya rohoni yanahitaji bidii ya rohoni. Mafanikio ya kiroho yanahitaji bidii ya rohoni. Mafanikio ya kiroho yanahitaji bidii ya maombi ya rohoni. Na ndio maana Yakobo anasema maombi ya mwenye haki, mwenye haki ni huyu aliyeokoka, yanafaa sana ya kiombo kilegevu. Asante. Kumbe mna neno. Sasa hivi nafurahi sana kwa sababu nyinyi hamdanganywi tena. Ninyi sio watu wa kudanganywa danganywa. Unajua kuna mahali unaweza kusema hivyo, ukasema hivyo alafu ukasema heme, ukasikia watu wanasema heme. Kumbe mtu watu ameingizwa chaka. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kilegevu. Haleluya. Akiomba kwa bidii. So ili maombi yako yafae yanapaswa bidii. Bidii ni nini? Kumaanisha. Kuwa serious. Kuna mtu yuko tayari kuwa serious kwenye maombi mwaka huu? Lazima uwe serious. Baadaye utakuja kushangaa tu, mtumishi, mbona mimi sifanikiwi? Huwezi kufanikiwa kwa sababu mambo ya kiroho yanafanikiwaga kwa maombi. Mambo ya kiroho yanafanikiwaga kwa kiroho, yanafanikiwa kiroho. Na issue ya maombi ni issue ya kiroho. Na ujasiri wa neno unatokana na maombi. Kitu cha pili, lazima uwe na kitu mkononi. Lakini kabla hatujaenda hapo, nataka umwambie Mungu, Baba, katika jina la Yesu. Nisikie sauti yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. 2024 naomba unijaze roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada. Hebu kwa dakika moja nisikie ukimwambia laba shaka laba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, 2024 naomba roho ya maombi, nijaze roho ya ibada, nijaze roho ya maombi, nijaze roho ya ibada, nijaze roho ya maombi.
Shandara makura basaka, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi, roho ya maombi 2024 katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi 2024 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi kwa kanisa la Bwana 2024. Roho ya maombi, ile kiu ya maombi, ile kiu ya ibada iachiliwe juu ya kila moja, iachiliwe juu ya kila moja, iachiliwe juu ya kila moja. Roho ya maombi, wewe ndio uliyesema, he Bwana, itakuwa wakati huo kwenye ile Zekaria 12:10 umesema itakuwa wakati huo utakapoimimina roho ya maombi kwenye kanisa la nyakati hizi. Baba, kwa jina la Yesu, roho ya maombi kwa kila moja, roho ya maombi kwa kanisa, roho za maombi kwa hiyo mama 2024, ili tuweze kuenea, ili tuweze kuenea, tunahitaji roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada. Shakataraba manderebosa shakalaba, katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Ili uweze kuenea, hatueneagi tu. Ni lazima uwe ni mtu wa kuomba. Maombi ni kisababishi cha kuenea kwetu. Maombi ni kisababishi cha kuenea kwetu. Pointi ya pili, uwe na kitu mkononi. Tulijifunza uwe na kitu mkononi. Tulijifunza, lakini kama hatukuomba sana kipindi kile, lakini lazima uwe na kitu mkononi. Kitabu kile cha Tora, kitabu cha Kutoka 4:1-3. Kitabu cha Kutoka 4:1-3. Lazima uwe na kitu mkononi. Lazima uwe na kitu mkononi. Mungu huwa anatumiaga kile ulicho nacho. Mungu huwa ana tabia ya kutumia kile ulicho nacho. Lazima uwe na kitu mkononi. Kutoka 4:1-3.
Kutoka 4:1-3. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea.
Ndio. Ndio. Aha.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Akamwambiaje? Una nini kwenye mkono wako?
Yes.
Una nini kwenye mkono wako? Bwana akamwambia, ni nini hiyo? Mungu anaangaliaga kile ulicho nacho. Ni nini hiyo ulionayo kwenye mkono wako? Kumbuka pointi ya pili nimekuambia uwe na kitu mkononi. Mwambie mwenzako uwe na kitu mkononi. Mungu akamwambia Musa, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Musa akamwambia nina nini?
Na fimbo.
Na yeye akawa na kitu. Yaani sio Mungu alimuuliza tu alafu yeye hakuwa na kitu. Mungu huwa anatumiaga kile ulicho nacho. Mungu huwa anatumiaga kile ulicho Mungu aangalie kile ulicho nacho kina ukubwa.
Nacho.
Okay. Huenda Musa alikuwa anaidharau ile fimbo. Na hata na wewe ungekuwa na fimbo, ungeidharau tu, ungeona sio chochote. Huenda Mungu angekutokea akwambie ni nini unacho mkononi, usingemwambia hata kwamba una fimbo. Kwa sababu wewe unaona kwamba Mungu hawezi kutumia fimbo, sio? Lakini Mungu akamwambia una nini? Akamwambia nina fimbo. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitu. Mungu huwa anatumiaga kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho mkononi huwa ndio Mungu anakitumia. Asilimia nyingi Mungu anatumiaga kile ulicho nacho. Mungu akamwambia Musa, ni nini hiyo ulionayo mkononi? Akamwambia nina fimbo. Mungu akamwambiaje?
Itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Yes.
Alafu ikatokea nini?
Akaitupa chini nayo ikawa nyoka.
Angalia, Mungu anatumia kile ulicho nacho. Muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulicho nacho. Muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulicho nacho. Vitu vingi nitakusomea. Muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulicho nacho. Muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulicho nacho. So ni lazima uwe na kitu mkononi. Lazima uwe na kitu mkononi. Musa alikuwa na kitu mkononi mwake. Hakuwa tupu. Akamwambia tupe hiyo fimbo. Wakati hali imekuwa mbaya, wakati ni kama amesongosongwa, lakini Mungu akamwambia una nini? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia itupe. Alipoitupa ikawa nyoka. Kwa hiyo muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulicho nacho. Okay. Wafalme. Nimekwambia na summarize, sisimami sana, tulishafundishana sana haya masomo kwa wale ambao walikuwepo, lakini Roho Bwana amenikumbusha tena leo kwa habari ya hili somo kwa sababu naona watu wengi hawakuwepo pia. Kitabu cha Wafalme ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 4, Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 7, mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7.
Twende kwa haraka.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Aha. Akasemaje? Ndio. Ndio.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Aha. Aha.
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie. Aya, achana nayo, usiendelee tena. Hao watu wanajua story. Usifike hata mstari wa 7. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie. Mpaka mstari wa 7 utaenda kusoma wewe mwenyewe. Wewe andika tu 4 1 mpaka 7. Alafu nenda kasome uone kile ambacho kilitokea. Lakini hapa anamwambia Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Yesu alipokuwa akiwahudumia watu hapa duniani, hakuna aliyemtendea kitu mpaka alipomwambia nikufanyie nini. Elisha akamwambia yule mwanamke, ni kweli umekuja kunililia kwamba kuna madeni ambayo mume wako aliacha na kwangu na alikuwa ni mtumishi wangu pia. Lakini sasa unataka nikufanyie nini? Lakini pia akamuuliza na swali lingine. Alimuulizaje? Una nini? Wapi? Akamwambia nikufanyie nini? Ilikuwa ni swali la kwanza. Niambie una kitu gani nyumbani? Una kitu gani ambacho unataka Mungu akieneza, akitumie ukaenee mwaka huu? Akamwambia nikufanyie nini? Mungu hawezi kufanya kitu mpaka useme. Una kitu gani nyumbani?
Yes.
Akasemaje?
Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Ila chupa ya mafuta. Angalia majibu yake huyu mama, maana yake kwanza alikuwa amedharau kile alichonacho. Aliona hana kitu, lakini akakumbuka nina kichupa kidogo sana. Usidharau kile ulichonacho. Mungu anapitia hapo kukieneza mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu lazima uwe na kitu mkononi na usikidharau. Iwe ni biashara yote ndogo, iwe ni biashara kubwa, iwe ni chochote unachofanya, usikidharau. Huyu mwanamke akasema, sina kitu, mjakazi wako hana kitu, lakini na kichupa kidogo cha nini? Angalia kile ambacho Mungu alifanya kupitia kile kichupa. Kila siku mnaofundisha, si mnajua hiyo story? Nini kilitokea? Kile kichupa, kupitia kile kichupa kidogo, yule mwanamke alifanyika kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye ile nchi wa mafuta. Kupitia kile kikubwa, Mungu kile kidogo ulicho nacho, kupitia kile kidogo ulicho nacho, Mungu akakufanya mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Mungu anatumiaga kile ulicho nacho. So lazima uwe na kitu cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Ile Torati 28:12. Torati 28:12. Mungu anatumiaga kile ulicho nacho. Mungu anatumiaga kile ulicho nacho mkononi. Torati 28:12.
Torati 28 mstari wa 12.
Soma.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Aha. Ndio. Na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, na kwa kubarikia kazi yote, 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 achagui yote unayoifanya, kazi yote ya mikono yako. Kwa baraka za Mungu zinapitaga kwenye kazi ya mikono yako.
Amen.
Baraka za Mungu zinapitaga kwenye kile ulichonacho. Muujiza wa Mungu unapitia kwenye kile ulichonacho.
Amen.
Baraka za Mungu zinapitia kwenye kile ulichonacho.
Amen.
Anasema nitaibarikia kazi yote ya mikono yako. So hajachagua akisema hii ndogo sitaibariki au ile, amesema kazi yote.
Yote.
Kwa chochote unachokifanya Mungu atakitumia mwaka huu kikaenee.
Amen. Amen.
Iwe ni chochote unakifanya kinaenda kuenea.
Amina.
Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Kupitia kile nilicho nacho, kupitia ile kazi nilionayo, kupitia ile biashara nilionayo, ninaomba ukatumie hiyo mwaka huu nikaenee, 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 nikaenee kupitia ile biashara, kupitia ile kampuni. Baba kwa jina la Yesu, naomba nikaenee, naomba nikaenee, naomba nikaenee.
Hebu omba hayo maombi kwa dakika moja. Mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia kile nilicho nacho mkononi, ninaomba ukakieneze, ninaomba ukakieneze, ninaomba ukakieneze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rimando shalaba, kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kile nilicho nacho 2024, naomba ukakieneze, naomba ukakieneze, naomba ukakieneze, naomba ukakieneze, naomba ukakieneze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua kinywa, fungua kinywa, mwambie Baba kupitia ile biashara, mwambie Baba kupitia hii kazi ninayofanya, naomba 2024 ukaitumie hii kunieneza, ukanieneze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa mwanamke, fungua kinywa mwanaume, mwambie Baba katika jina la Yesu, mwambie Baba katika jina la Yesu, ule muujiza uliotokea kwa Musa kupitia kile alichokuwa nacho ukatokee kwenye kile nachokifanya Baba, kwa jina la Yesu, kupitia ule muujiza uliotokea kwa ule mwanamke, uliotokea kwa ule mwanamke kwenye kile kichupa, Baba ukapite kwangu, Baba ukapite kwangu kupitia nachokifanya, kikaenee, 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 kikaenee. Eneza ile biashara yangu, eneza kile nilicho nacho 2024, eneza hii huduma, eneza huduma ninayoifanya, eneza hii huduma niliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, eneza, eneza kile nilicho nacho, eneza kile nilicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rapasakata ramayanda ropokoria makuta indarabosha, katika jina la Yesu. 2024, 2024, eneza kile ninachokifanya, eneza kile ninachokifanya, indarababa, ieneze ile biashara, ile biashara ikene, ile kazi ikene, kile nilicho nacho, kile ninachokifanya kikaene, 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 kikaene. Rabashakalapa. Fungua kinywa mwanamke, fungua kinywa mwanaume, mwambie Baba katika jina la Yesu, indori ya makaya shata, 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 kupitia kile ninachokifanya, kupitia kile nilicho nacho, kikaene, kikaene. Fungua kinywa, fungua kinywa, usinyamaze, usinyamaze. Ripasakarama yando raboseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikaene huu mwaka kupitia kile nilicho nacho, kupitia kazi ya mikono yangu, ripa papa, kazi ya mikono yangu, kupitia kile nilicho nacho nyumbani, kupitia kile nilicho nacho mkononi, ukakieneze, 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 hata kama ni kidogo. Baba, hauangalii udogo, hauangalii udogo, hauangalii udogo, hauangalii udogo, ila Bwana unaenda kufanya, unaenda kutenda, unaenda kufanya. Robo shaka yando riama kalaba yando, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaamini imekuwa, shangilia tena Yesu Kristo. Haleluya. Namba tatu, pointi ya tatu. Bwana asifiwe sana. Neno lijae ndani yako. Pointi ya tatu, nilikwambia cha kwanza ni maombi, cha pili uwe na kitu mkononi, cha tatu neno la Kristo la Mungu lijae wapi? Lijae ndani yako. Neno la Mungu ni lazima ili uweze kuenea. Neno la Mungu ni lazima lijae ndani yako, kwa sababu Mungu huwa analiangaliaga neno lipate kutimia. Mungu anaangaliaga neno. Mungu angaliagi kitu kingine. Mungu angaliagi bla bla za watu. Mungu angaliagi maneno ya watu. Mungu anakuaga anaangalia neno. Kwa hiyo namna gani unaweza kuenea ni kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuwa kwa wingi ndani yako, unaenda kuenea, kwa sababu utamwambia Mungu, wewe ndio uliyesema kupitia neno lako. Na Mungu ana tabia ya kuliangalia neno. Isaya 55:14. Isaya 55:14. Tunaenea kupitia neno, na neno la Mungu linapojaa ndani yetu, tunaenda kuenea, kwa sababu Mungu yeye huwa analiangalia neno. Isaya 55:11.
Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwenye kinywa changu, haliwezi likanirudia bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Kimbia pale kwenye Yeremia 1:12.
Yes.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure. Neno la Mungu halirudi.
Yaani neno la Mungu likishatoka, likishasema wewe unaenda kuenea, yaani ndivyo hivyo linasema, ndio hivyo litafanya hivyo. Naongea na mtu. Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote. Yaani Mungu yuko busy na kile neno limesema. Lile neno linapotoka kwenye kinywa chake, Mungu analiangalia kwamba limeenda kufanya kile alicholituma, na aliruhusiwi kurudi. Alijafanya kile ambacho amelituma. Alijatimiza mapenzi yake. Na mapenzi ya neno la Mungu na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Mungu. Niliwahi kukuambia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni wewe ufanikiwe. Kazi ya neno la Mungu ni kukufanikisha wewe. Ndio maana anasema litatimiza mapenzi yangu yote na litafanikiwa katika kile nilicholituma. Maana yake mapenzi ya Mungu kwangu na kwako ni wewe ufanikiwe. Na sio ufanikiwe tu, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyo. Mapenzi ya Mungu ni wewe ufanikiwa. Na anasema neno lake halitamrudia bure. Yeremia 1:12.
Yeremia 1 mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Ndio. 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 Kabla Yeremia hajasema, Mungu hajamwambia umeona vema, Mungu alimuuliza unaona nini?
Yes.
Ule mstari wa 10, wa 11, soma.
Wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Tena neno la Bwana likanijia likasema, hivi Yeremia unaona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlonzi.
Nikasema naona ufito wa mlozi. Na nini?
Naona ufito wa mlonzi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
2024 lazima uwe na kitu unaona.
Amen.
Unaona nini kwenye maisha yako? Muulize mwenzako unaona nini? Yeremia alitokewa na Mungu ghafla, akaambiwa Yeremia unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa na kitu ambacho haoni.
Yes.
Yaani Mungu anapokutokea anataka kuona. Wewe unaona nini? 24 unaona nini? Akioni naona nini? Ninachokiona mimi kama akio 24 ni kwamba tutaenea kaskazini, tutaenea mashariki, tutaenea magharibi, tutaenea kila eneo la nchi na dunia, tutaenda mpaka Samaria, tutaenda Yudea, tutaenea. Hayo ndio nayo yaona. Lazima uwe na kitu unaona. Mwambie mwenzako unaona nini 24? Haleluya. Mungu akamwambia umeona vyema, maana ndaliangalia neno langu niweze kulitimiza.
Timiza.
Mungu anaangaliaga neno, angaliagi bla bla. Anaangalia kile neno limesema, angaliagi maneno, anaangalia neno limeongea nini. Akamwambia Yeremia, ulichokiona ni sawa sawa, umeona vizuri mno, umeona sawa kabisa, kwa sababu ninachokiangalia mimi ni neno langu ili nipate kulitimiza. Bwana alitimiza hili neno la unabii wake mwaka huu kwenye maisha yako. Bwana alitimiza hili neno la unabii wake kwenye maisha yako. Neno la Mungu linapojaa ndani yako utaenea bila shida. Haleluya. Neno ndio linatueneza. Mtumishi, nitaeneaje? Neno linatueneza. Na Mungu analiangalia neno ili aweze kulitimiza. Zaburi 1:3. Zaburi 1:3. Neno, tunaenea kwa neno. Tunafanikiwaga kwa neno sisi. Hatuangalii dunia inasemaje. Kama Mungu analiangalia neno, hata sisi tunaangalia neno linasemaje. Hatuangalii watu wanasemaje. Hatuangalii wapinzani wanaongea nini. Hatuangalii wao wanachokiongea. Lakini tunaangalia kile neno linaongea. Tunafanya kile neno linaongea. Neno la Bwana ndilo la kuangalia. Zaburi 1:3.
Zaburi 1 mstari.
Lazima uwe na neno uweze kuenea. Soma.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Naye atakuwa kama mti. Nani huyo? Wewe.
Amen.
Nataka wewe utaenda kuanzia kusoma mstari wa kwanza.
Okay.
Alafu lakini mimi naanzia mstari wa 3. Naye kwa sababu toka tulipojifunza hili somo tulianzia mstari wa kwanza. Lakini Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya
Vya maji. Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Mwaka huu kila utakalolitenda litafanikiwa. Ni neno la Mungu linaongea, sio mwanadamu. Mwaka huu neno la Mungu limeachiliwa kwako, na kila utakalolitenda kupitia neno la Mungu lilonalo litaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema 2024, kila nilitendalo litafanikiwa kupitia neno la Bwana, kupitia neno la Bwana, kupitia neno la Bwana, kupitia neno la Bwana. So lazima neno la Bwana lijae kwa wingi ndani yako.
My friend, 2024, angalia neno linachosema kuhusiana na wewe. Usiangalie dunia inasemaje. Biblia ilisemaje? Mwenye haki wangu atastawi, atakuwa kama nani? Mtende. So achana na biashara ya kuangalia wengine wanasemaje. Angalia kile neno linasema. Juzi nilikuambia hapa, nikakwambia Mungu yuko makini na wewe kuliko chochote kile. Yuko makini na wewe, yuko serious na wewe kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana anasema naliangalia neno. Hili neno analiangalia ili apate kulitimiza. Sio kutimiza kwa kitu kingine, kwako. Yaani neno la Mungu ndilo linalotueneza, ndilo linalotufanikisha. Linasema kila tutakalolifanya mwaka huu litafanikiwa. Sasa kila utakachokifanya mwaka huu kama kitafanikiwa, si unaenda kuenea wewe? Si unaenda kuenea wewe? Ile biashara ikaenea katika jina la Yesu. Ile kazi ikaenea katika jina la Yesu. Wale watoto wakaenea katika jina la Yesu Kristo. Kupitia neno la Bwana. Kupitia neno la nani? Kupitia neno la Bwana. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 na Mathayo 4:4. Yoshua 1:8 na Mathayo 4:4.
Yoshua 1 mstari ule wa 8.
Soma.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Anaposema kitabu hichi cha Torati, maana yake neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako.
Mwangu.
Mwako. Yaani Mungu asiondoke kinywani mwako. Hiyo ndio maana yake.
Amen.
Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo kama neno la Mungu halitaondoka ndani yako, maana yake Mungu hawezi akaondoka ndani yako. Kwa hiyo lifanye neno la Mungu lijae. Unajua kipindi hiki tunadanganywa na kupelekwa pelekwa sana kwa sababu tu hatuna neno. My friend, ukishakuwa na neno ndani yako, hakuna chochote kinachoweza kukudanganya. Yaani wewe ni mtu utaenea tu pande zote. Watu watakuona ukienea. Ndio maana unaweza ukajikuta ukitamkiwa tu kwamba oh, ukifanya hivi utakufa, ukifanya ni kwa sababu hauna neno. Na ni kwa nini tunaishi kwa hofu? Jana tulikataa roho ya hofu. Ni kwa nini tunaishi kwa hofu? Ni kwa sababu hatuna neno ndani yetu. Hatujui hata kile Mungu anaongea. Juzi nilikuwa nakwambia, tunatembea gizani kwa sababu hatujui sisi ni akina nani. Hatujui Mungu anavyotuona. Hatujui vile Mungu anatuchukulia. Hatujui vile Mungu anavyotuona sisi mbele zake. Ndio maana tunaweza kuishi kwa hofu. Ndio maana unaweza kutamkiwa kitu cha kufaa, unaweza kudanganywa danganywa na ukawa unatetemeka. Ni kwa sababu neno la Mungu halijajaa ndani yako. Mwaka huu neno la Mungu lijae kwa wingi. Na mwaka huu neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Ni kwa sababu kuna mahali hatujamjua Mungu. Na Ayubu anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Na amani yatakujia.
Alafu mema yawezi yakakujia kama hujamjua Mungu. Tunamjuaje Mungu? Kupitia neno lake. Kwa sababu neno lake ni Mungu.
Amen.
Anamwambia Yoshua, hakikisha hilo neno la Torati, kitabu hiki hakiondoki kwenye kinywa chako,
Yes.
bali yatafakari. Maana yake ni tafakari mimi mchana na mtafakari Mungu mchana na usiku.
Usiku.
Achana na mambo mengine.
Amen.
Usitafakari vitu vingine.
Amina.
Usitafakari yule amesemaje kuhusu wewe. Mtafakari Mungu, achana na hivyo vitu.
Amen.
Unajua mmekuwa mkitafakari mtu amesemaje, yule ameongea nini, yule ameongea nini. Ndio maana mnachelewa. Unatoka kwenye lengo. Na juzi nilikwambia lengo la maneno ni kukutoa njiani tu. Yaani lengo kuu la maneno ni kukutoa njiani, kukuharibia mwelekeo. Lakini tunapolitafakari neno, tunapomtafakari Mungu, Biblia inasemaje?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Ndio. Upate kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa huku. Maana yake upate kutenda sawa sawa na kile ambacho nimekisema.
Yes.
Mungu huwa anatenda, anaangalia kile alichokisema na tumesoma.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
Maana ndipo utakapoifanikisha nini?
kisha ndipo utakapostawi sana.
Maana yake ili ufanikiwe, maana yake ili ustawi, lazima neno lijae ndani yako.
Amen.
Lazima Mungu ajae ndani yako. Lazima umtafakari Mungu na kuangalia kile neno linasema. Usiangalie vitu ambavyo watu wanasema, angalia lile neno linasema nini. Unajua shida ni kwamba mnakimbiaga na hii dunia. Haya dunia hii haiwezi akakusaidia. Wale wanalia watalia, lakini wewe huwezi kulia. Wewe umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Hivi mnaelewa kitu naongea? Waliopandwa kando kando ya vijito vya maji, Biblia inasema watazaa matunda kwa majira yao, na kila walitendalo litafanikiwa. So dunia ikisema huu mwaka hakuna chochote, huu mwaka ni mgumu, huu mwaka sukari imepanda. Nimesikia mmoja akiniambia jana sukari imepanda shilingi 5,000. Achana kujibishana, achana hivyo vitu, achana hizo mada, hazikuhusu. Ase. Mwambie mwenzako achana hizo mada. Mwambie hazikuhusu. Sukari kupanda au kushuka inakuhusu nini? Biblia imesema wewe umepandwa kando kando ya vijito vya nini?
Hivi nyinyi mnaelewa kile neno naongea? Mnaongeaga kama dunia inavyoongea badala ya kuongea kama neno linavyosema. Hiyo ndio shida tunapata. Yaani sisi kanisa hatuna, yaani tumekuja, kanisa limekuja kujikuta halina tofauti na dunia. My friend, kanisa limeketishwa kule juu sana. Sisi sio wa hii dunia. Mnaelewa nini naongea wapendwa? Mnaelewa nini naongea? Kanisa ni tofauti. Wewe ni Mungu, acha kulialia sukari 5,000, inakuhusu nini? Hizo sio stori zako, hizo ni stori zao. Achana hizo mada. Kanisa kama kanisa sio la dunia hii. Yesu anasema ninyi si wa dunia hii, ninyi ni wa juu. Hata iwe 10,000 haikuhusu. Biblia imesema mwenye haki wangu atastawi, kila alitendalo litafanikiwa. Hivi anayeamini mwaka huu atastawi, sema amen. Ambaye anaamini mwaka huu kila atakalolifanya litafanikiwa, sema amen. Ambaye anaamini kwamba amepandwa kando kando ya vijito vya maji, sema amen. Sasa kama umepandwa kando kando ya vijito vya maji, wewe utanyauka? Mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji unanyaukaga? Si kila siku una shine. Na Zaburi kwa nini anasema 92:12 mwenye haki wangu atakuwa kama mtende, atastawi kama mtende? Ni kwa sababu mti wa mtende hautegemeagi jua, hautegemeagi mvua. Ule mti unastawi tu. Kuna anguko la uchumi, hiyo haimuhusu ule mti, unastawi tu. Sukari imepanda, ule mti haimuhusu. Wewe unastawi tu. Watoto watasoma sana mwaka huu katika jina la Yesu. Na chai utakunywa sana kuliko miaka yote katika jina la Yesu. Mungu nisaidie hawa watu. Okay. Mathayo 4:4.
Mathayo 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu
Akasemaje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila nini?
tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu.
Tunaishi kwa kile neno linasema.
Yes.
Mwambie mwenzako unaishi kwa kile neno linasema. Sio kile majirani wanasema. Sio kile watu wa kazini kwako wanasema. Mwambie wewe unaishi kwa kile neno linasema. Yesu ndio anamwambia shetani, hatutaishi kwa mkate, acha kunichelewesha. Biashara kuniambia mambo ya mkate, eti kwa sababu ametoka kwenye mfungo, mambo ya chakula, achana na mambo ya chakula. Mwambie mwenzako tunaishi kwa neno. Mwanamke mmoja akaniambia, mtumishi, mpaka sasa sijapata. Juzi nilisema hapa Jumapili, sijapata ada kabisa na sijui hata watoto wanaendaje. Alinitumia message. Na mimi nikamtumia nikamwambia relax, tulia. Si uko kwenye mfungo? Ananiambia ndio mtumishi. Nikamwambia tuendelee. Alifikiri nitamwambia unajua kuna namna tunaambiwaga tu rohoni, tamka kwa huyu mtu, fanya. Hata message ninapotuma kuna namna naelekezwaga. Nikamwambia tuendelee. Mtumishi, sioni milango. Nikamwambia upo kwenye mfungo upo? Baba, nipo kwenye mfungo lakini majaribu yanazidi. Nikamwambia tuendelee. Baadaye juzi akanitumia message akaniambia, mtumishi, namshangaa Mungu wako. Nikamwambia ni nini? Akaniambia nimepokea fedha ambayo sijui imetokea wapi. Mtoto ameshaenda shuleni, kila kitu ameshapata kinachomhusu na shule. Hatuendagi vile mazingira yanasema, tunaendaga vile neno linaongea. Mwambie mwenzako hautaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nijaze neno lako kwa wingi. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako lijae kwa wingi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Hebu omba hayo maombi kwa dakika moja tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nijaze neno lako. Rama sheketerebobobosa kalama yandarabo. Baba, nijaze neno lako kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ndani yangu. Neno lako lijae kwa wingi ndani yangu mwaka huu 2024. Neno lako, neno lako, neno lako, neno lako lijae kwa wingi, lijae kwa wingi, lijae kwa wingi, lijae kwa wingi, lijae kwa wingi. Ra pa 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 pa, Kwa wingi 2024. Omba hayo maombi, omba hayo maombi, omba hayo maombi. Maanisha. Maanisha. Shakalaba. Rabababa. Nijaze neno lako kwa wingi ndani yangu. Neno lako linapojaa kwa wingi ndani yangu ndipo ninapopata amani, ndipo napofanikiwa, ndipo napostawi. Neno lako linapojaa kwa wingi ndipo mema yanavyonijilia. Kiwango cha neno nilicho nacho ndani yangu ndicho kiwango cha mema yangu, ndicho kiwango cha mema yangu. Nijaze neno lako, nisijue zile siri zilizofichwa kwenye neno lako. Shando rama yanda rama 2024, nijaze hilo neno, nijaze neno lako, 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 nijaze neno lako. Neno lijae, neno lijae, neno lijae, neno lijae, neno lijae, neno lijae, neno lijae. Raba shaka yando robo saka 2024, neno lako lijae kwa wingi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ili nisikimbizwe huku na huku, ili nisitekwe na elimu za hii dunia, ili nisitekwe na haya maneno, ili nisizidiwe. Baba, kwa jina la Yesu nijae, ili nisidanganywe, ili nisiyumbishwe, ili nikaenee. Nijaze neno lako 2024 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaka huu unaenda kuenea kwa wingi wa neno la Mungu lililonalo ndani yako. Neno la Mungu ndio litafanya kazi ya kukuenea. Si limesema utafanikiwa kwa kila unachokitenda.
Amen.
Na mahali pengine Biblia inasemaje? Daudi anasemaje? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikafanyaje?
Nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikafanyaje?
Nikakutenda dhambi.
So kumbe neno la Mungu ni kizuizi cha mtu kutenda dhambi.
Yes.
Unajua kwa nini watu wanatenda dhambi? Au mnafundishwa siku hizi mnaambiwaga hakuna dhambi. Hivi mnajua kuna mafundisho ya mashetani mashetani tu. Hivi mnajua eh? Eti mtu akishaokoka akishatenda dhambi, ni yeye ni mwana wa Mungu. Mungu anachukia dhambi. Mungu ni mtakatifu. Na ukishaokoka unapaswa kuwa mtakatifu. Kama Mungu Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo.
Mtakatifu.
So hata kama umeokoka na unatenda dhambi, wewe utaenda jehanamu tu. Achana na mafundisho ya kupakana pakana. Unajua mama nabii hawa wanatakaga, hawasemagi ukweli kwa sababu wanataka watu wengi, wanataka sadaka. Wacha mimi akiwa nimekuja, si habari ya sadaka, ni habari ya watu kwenda mbinguni. Achana na hii vitu mnadanganywa danganywa. Yesu amesha ukiokoka unapaswa kuwa mtakatifu, kaa mbali na dhambi. Daudi anasema neno lako nimeliweka ndani yangu, nisije nikakutenda nini? Kwa hiyo neno la Mungu linapojaa ndani yako ni kizuizi cha wewe kutenda nini? Kwa nini unatenda dhambi? Una neno la Mungu ndani yako. Wenye neno hawatendagi dhambi. Wenye neno maana yake wenye Mungu. Sio mnaeleweka?
Amen.
Okay. Naona time imeshaisha. Naona time imeshaisha. Ngoja niguse hapa namba 4 alafu tumalize, kesho tutaendelea kuomba. Unahitajika nguvu za Roho. Point ya 4. Unahitajika nguvu za Roho ili uweze kuenea. Unahitajika nguvu za Roho, nguvu za Mungu maana yake. Ni lazima uwe na nguvu za Mungu ili uweze kuenea. 2024 kama hauna nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, hauwezi ukaenea. Tunaenezwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ulizonazo ndio kiwango chako cha kwenda mbali. Narudia, kiwango cha nguvu ulizonazo ndio kiwango chako cha kwenda mbali, cha kuenea. Kiwango cha nguvu. My friend, wacha nikukumbushe tena. Hatufanikiwagi bila Mungu. Mafanikio yanaanziaga kwa Mungu. Una biashara, una kampuni, una nini, una kazi, una nini. Ndio maana watu wengi wanakimbilia hapa, wananiambia mtumishi, niombee nimepoteza kazi. Umepoteza kazi kwa sababu wakati ukiwa kwenye kazi, hiyo kazi hailindwagi na Mungu, hauna time na Mungu. Lakini unakuja kuwa na time na Mungu wakati umepoteza kazi. Acheni hiyo mambo. Unakuwa na time na Mungu wakati wa matatizo. Huo ni uchanga wa kiroho. Kazi yako, ngoja nilishawahi kusema hapa na narudia tena. Yeyote mwenye kazi, yeyote mwenye biashara, yeyote mwenye kitu cha kufanya, huyo mtu anatakiwa kuwa ni mtu wa maombi, mtu wa ibada kuliko mwenye asiye na kazi.
Narudia, mtu hajanielewa. Mtu mwenye kazi, mtu mwenye cha kufanya, huyo mtu anatakiwa kuwa serious na Mungu, kuwa serious na maombi, kuwa serious na ibada kuliko yule ambaye hana. Kwa sababu mwenye kitu cha kufanya ndiye mwenye vita. Mtumishi unasemaje? Mwenye kitu cha kufanya, mwenye kazi, mwenye biashara, mwenye nafasi ndiye ana vita kuliko yule ambaye hana. Shetani anaga shida na mtu ambaye hana kitu. Ana shida na yule mwenye kitu. Mwambie mwenzako kuwa kiroho sasa. Acha kukimbilia kanisani wakati una shida tu. Wakati una kitu cha kufanya, hiyo kazi ina samaki akitoka kwenye maji sana kufa.
Kabisa.
Ukitoka ibadani, ukitoka kwenye maombi, hiyo biashara inakufa. Nilishawahi kukuambia kinachopatikana na maombi kinalindwa na nini? Shetani ana vita na yule mwenye cha kufanya. Okay, nikukumbushe wiki hii ya jana nilikwambia. Okay, Nehemia aliwahi kuwa na vita?
Hapana.
Kuna mahali umesoma Nehemia aliwahi kuwa na vita? Biblia inasema waliposikia anainua ukuta, ndio vita ikaanzia pale.
Ndio.
Yesu alipokuwa anafanya kazi, vita ikaanzia hapo. Aliye na kitu ndio mwenye vita. Acha kusema nakimbilia kanisani wakati tu nimepoteza kazi, mtumishi nimefukuzwa kwa mume. Acha hizo biashara za kunikimbilia ofisini kwamba mume amenifukuza nimeachika. Watu wengi sana wananiambia mtumishi, mume wangu amekimbia. Wakati ndoa ikiwa sawa sawa, kwa nini usije hapa uipalilie na maombi ikae vizuri? Lile jina la hani baby lilipofutika ndio nakimbia mtumishi, aniiti tena baby. Baby wewe ni mtoto kwani? Adui hafanyi vita na mtu ambaye hana kitu. Tunafanikiwaga na Mungu, tunafanikishwaga na Mungu. Kwa lazima uwe na nguvu za kiroho ili uweze kuenea. Lazima, na nguvu za roho zinapatikanaga na ibada. Fuatilia watu ambao hawafanyi ibada, wafuatilie tu, wafuatilie. Wafuatilie hata ongea yao. Watu ambao sio watu wa maombi, hata ongea yao. Mtumishi haiwezekani kabisa hii. Hizo ndio kauli zao. Mtumishi, kwa kweli nimejiona mimi ni panzi. Ni watu wasio ibada. Nao, hizo ndio kauli zao. Fuatilia. Hawana nguvu. Ni watu wenye jina la wameokoka, lakini ndani yao hawana nguvu. Biblia inasema kwenye Mithali 24:10. Mithali 24:10. Mithali 24:10. Nitamalizia hapa alafu tutaenda tutaomba kesho. Mithali 24:10. Mithali 24:10. Biblia inasemaje? Mithali 24:10.
Methali 24 mstari wa 10, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Biblia imesema wakizimia.
Ukizimia.
Biblia inasemaje ukizimia?
Yes.
Ni issue ya mtu mmoja.
Yes.
So acha kumsikiliza mwenzako, leo tuende au tusiende? Mtumishi, tuende kanisani leo au tusiende? Na mwingine akatumiwa na shetani, tusiende. Na nyie mnakaa, hamuendi wote. Biblia iseme wakizimia, ukizimia siku ya taabu. My friend, kila mtu hapa ana siku yake ya taabu. Mimi nakwambia hata sasa hivi ninapoongea kuna mtu anapitia wakati wake wa taabu. Unahitaji nguvu za roho ili kuenea, unahitaji nguvu za rohoni. Na Biblia inasema toka kipindi Mathayo 11:12, toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye. Ili kuenea unahitajika kuwa na nguvu. Haya. Ukizimia siku ya taabu, kampuni yako kuna wakati itakufa kama nguvu hazipo. Kuna siku kama umeacha kuomba, kiwango chako cha maombi ni kidogo, wale watoto watafeli. Kuna namna watoto wanafanikiwa sasa hivi shuleni, wanapiga division 1 kwa sababu ya nguvu zako ulizonazo. Na watoto hawaombagi. Kwa watoto siku hizi wanangojea wazazi wao. Hawaombi. Wanangojea wazazi waamke saa 8 walipue. Baba, ninaweka watoto wangu mikononi mwako na natamka hawatawezwa kwenye elimu. Sasa usipoingia kwenye ulimwengu wa roho kuwaombea watoto, hawa watoto hawaombi siku hizi, watafeli. Baadaye utakimbia mtumishi, mtoto wangu alikuwa anapata division 1, sasa hivi anapata division 4. Mtumishi nisaidie. Simama kwenye nafasi.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni, kuna siku ya taabu. Kwa unahitaji nguvu. Nguvu zako za kiroho ndio zinaamua ile biashara iende namna gani. Nguvu zako za kiroho ndio zinaamua wewe uwe tofauti na wengine. Okay. Nini kilimtofautisha Yesu na wale wanafunzi? Ni power alionayo, nguvu aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Walimleta kwa wanafunzi awaondoe ule yule pepo kifafa, lakini wanafunzi wakashindwa. Yule mzazi akaenda kushtaki kwa Yesu, nimemleta kijana wangu kwa wanafunzi wako, nao wameshindwa. Ni kwa nini walishindwa? Kiwango cha ndani, kiwango cha yule mtu wao wa ndani kilikuwa hakitoshi. Kama hauna nguvu za rohoni, biashara haiwezi kustawi, hauwezi ukaenea. Unahitaji nguvu. Nini kilisababisha Elia? Nini kilisababisha Elia akakimbia? Kiwango cha nguvu kilisha. Nyakati zake za taabu, kiwango cha nguvu zake. Kwa baadaye Mungu akamtokea akamwambia, inuka ule unywe, halafu uweze kwenda tena. Maana yake Mungu alimtuma malaika kumpelekea mkate, kwa sababu akila atapokea nguvu. Leo pokea nguvu za kuenea. Leo pokea nguvu za kuenea. 2024 pokea nguvu za kuenea. Hauwezi kuenea kwa biashara, kampuni yako inakuwa tofauti na ya mwenzako kwa sababu ya nguvu zile ulizonazo ndani yako. Lakini Yesu nini kilitokea? Wale wanafunzi waliposhindwa nini kilitokea? Yesu alipoletewa yule kijana akasema, nakuamuru wewe pepo mtoke huyu kijana. Biashara ikaishia pale. Tofauti ya Yesu na wale wanafunzi ilikuwa ni nguvu ndani yake. Yeye alikuwa ni mtu wa kufunga, wale hawafungi. Na ndio maana akawaambia ninyi hamfungi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mfungo, sio tunajitesa na njaa, tunamlisha yule mtu wa ndani, tunasababisha nguvu katika yule mtu wa ndani. Ndio maana nakwambia mengine hayawezekani mpaka mmefunga na kuomba. Kwenye eneo la kufunga ni eneo la kupokea nguvu za kufanya kitu, ni eneo la kupokea nguvu za kushinda kila tunachopitia. Hiyo biashara haiwezi kaenea mpaka umekuwa na nguvu. Kiwango cha nguvu ulizonazo kiroho ndio kiwango cha ile biashara kukua, ndio kiwango cha wale watoto kukua, ndio kiwango cha wale watoto kufanikiwa, ndio kiwango cha huduma kusimama. Huduma ulionayo inahitaji maombi. Huduma ulionayo inahitaji nguvu. Haya. Time imeisha kabisa. Time imeisha kabisa. My friend, unahitaji nguvu. Kila mtu ana muda wake wa taabu. Kila mtu. Ndio maana mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku za, maana ya ujana ni wakati una power, hakuna mzee hapa. So vijana wanaozungumziwa ni wewe wote mlioko hapa na mnaonisikiliza. Wakati una nguvu za kukimbiza. Hivi unajua kuna wakati utashindwa hata kutoa mguu kitandani. Kuna wakati. Sasa useme mtumishi ya kutisha, ni Biblia. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati mbaya utakazosema sina furaha katika hizi. Kwa kuna nyakati una nguvu na kuna nyakati ambazo hutakuwa na nguvu. Kiwango cha mafanikio yako ni nguvu ulizonazo rohoni. Weka mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, ninapokea nguvu. Ninapokea nguvu za kunieneza 2024. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea nguvu za kunieneza ili nikaenee 2024, ili nikaenee kwenye kila eneo la maisha yangu. 2024 napokea nguvu, napokea power, napokea power, napokea nguvu za kuenea. Dakika moja inatosha, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea. Rama shakalaba robo shandaraba. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea. Rima sheketerebo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu za kuenea, ninaomba nguvu za kuenea katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa ajili ya siku ya kesho. Karibu sana kwa ajili ya siku ya kesho. Karibu mzee kwa ajili ya kuhitimisha. Siku ya kesho ni siku ya 17 saa 10 kamili. Tutaomba sana. Leo tumejifunza, kesho tutaingia kwenye prayer. Umebarikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaamini umepokea kwenda kuenea zaidi na zaidi mwaka huu 2024. Naomba uchukue sadaka yako usimame nayo, tumshukuru Mungu. Shika sadaka yako mkononi, inue mbele za Mungu, tuende tukamshukuru Mungu kwa pamoja. Kila mmoja amshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya. Huu ni unabii wa mwaka na utaenea tu kama utakiri kila siku. Haleluya. Mungu atafanya zaidi na zaidi. Hebu simama na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza Baba, tunakutukuza Jehova. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu uliona kutoka mbali siku hii ya leo Jehova. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya 16 ya mfungo wetu Jehova. Tunakutukuza kwa kutuwezesha. Tunasema asante mfalme wa wafalme. Tunasema asante kwa maombi ambayo tumeyaomba mahali hapa Jehova. Asante kwa kuwa Mungu yametimia, yametimia katika maisha yetu. Tunakubariki wewe, tunakuinua Jehova. Tunasema asante, asante kwa kutuwezesha Mungu jioni ya leo. Tunakushukuru maana tumepokea kutoka kwako. Tumepokea nguvu za kuenea, tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu, tumepokea kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati huu Mungu tunasema asante kwa ajili ya sadaka tunazoenda kukutolea Mungu. Ninaomba ukaachilie baraka zako, ninaomba ukaachilie baraka zako. Mbariki kila mmoja Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki watoto wetu, bariki kazi zetu. Asante Mungu wa mbinguni, tunakuinua wewe. Asante kwa afya njema, asante kwa wiki hii nzima, tunakushukuru Mungu. Asante Baba kwa kututia nguvu, tunakutukuza, tunasema asante maana umetenda. Baba, tunamuinua mtumishi wako ambaye anasimama mahali hapa. Mungu, tunaomba ukaachilie mafuta zaidi juu yake, ukamwezeshe Mungu, ukampe mafunuo zaidi, achilia mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasema asante kwa kuwa umetenda, nasi tunakushangilia Mungu, tunakushangilia jioni ya leo. Mshangilie Mungu kwa ajili ya yale aliyoyatenda, alafu mtolee Mungu na Mungu akubariki.